Little Green Men hawana nchi, hawana sura, hawana mipaka. Kikosi maalum cha mauaji chini ya komandi ya Rais Putin. Sehemu ya kwanza imeandaliwa na Habibu Anga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Januari ya mwaka huu 2022, wiki chache kabla ya Urusi kuivamia Ukraine kijeshi, katika viwanja vya ndege vya Ukraine kulikuwa na wageni wengi sana waliokuwa wakiwasili, haswa wakitokea barani Afrika. Japokuwa walikuwa wanaingia Ukraine wakitokea barani Afrika, lakini wageni hawa walikuwa ni wazungu wenye kuonekana wana asili ya Ukraine. Yaani walizungumza lugha ya Ukraine, walikuwa na muonekano wa Kiukraine, na wengi wao walikuwa na nyaraka kuonyesha kwamba walikuwa ni raia wa Ukraine. Nyaraka hizi pia zilikuwa zinaonyesha kwamba wengi wao walikuwa wanarejea kutoka Afrika ambako walikuwa wamekwenda kwa ajili ya kutalii, biashara, na wachache walikuwa wametokea nchi za Ulaya Magharibi kwa masomo. Lakini uhalisia ulikuwa ni tofauti kabisa. Kuingia kwa somo hawa ndani ya Ukraine ulikuwa ni mkakati adhimu sana ambao ulikuwa umeratibiwa kwa miezi mingi hapo awali. Nyaraka ambazo walikuwa nazo zilikuwa ni bandia, na hata sababu za kuwafanya wawasili wakitokea barani Afrika haikuwa utalii au biashara. Somo hawa walikuwa ni sehemu ya kikundi hatari sana ambacho kilikuwa kinazunguka duniani kwa amri na sababu maalum. Na kazi hii maalum ilikuja kuonekana wiki chache tu baadaye, ambapo kwenye wiki ya kwanza tu baada ya Urusi kuivamia nchi ya Ukraine kulitokea majaribio matatu ya kumuua Rais Volodymyr Zelensky. Utakuwa unakumbuka mwanzoni mwa makala ya Kago 200 nilizungumza kuhusu tukio ambalo lilitokea mwaka 2014, ambapo nilieleza kwamba taasisi ya OSCE ilibaini mambo mawili. Kwanza, kulikuwepo na magari ya kijeshi ambayo yalikuwa yanavuka kinyemela kutoka Ukraine kwenda Urusi yakitumia utambulisho wa Kago 200 katika mawasiliano yake. Lakini pia nilieleza kwamba taasisi hii ilikuwa imebainisha uwepo wa kikundi cha Special Force mpakani mwa Urusi na Ukraine, lakini maafisa wa hiyo Special Force magwanda yao hayakuwa na insignia ya nchi yoyote ile. Tulimaliza makala ya Kago 200 na sikujadili hatima ya magari yale yalikuwa yanavuka kinyemela mpaka wa Ukraine na Urusi, na wala sikujadili kuhusu hii Special Force ambayo haina insignia ya nchi yoyote ile. Niliwaahidi kwamba kwa sababu vita hii ya Urusi na Ukraine itaendelea kudumu kwa miezi kadhaa na pengine miaka, basi kila baada ya muda fulani nitakuwa nikirejea na kujadili masuala kadhaa kuhusu hii vita. Kwa hivyo leo nataka kujadili kuhusu yale magari ambayo yalikuwa yanavuka mpaka kinyemela. Nataka kujadili kuhusu kile kikundi cha Special Force kisicho na insignia ambacho kilionekana mpakani mwa Urusi na Ukraine. Nataka tujadili moja ya kikundi hatari kwa muda huu hapa duniani ambacho maafisa wake hawana nchi wala mipaka na wanaishi kama mizimu isiyo na sura. Nataka tujadili kuhusu kikundi maalum cha mauaji ulimwenguni ambacho katika ulimwengu wa masuala ya ulinzi na usalama wamepachikwa jina la Little Green Men. Genesis. Katika jiji la Hong Kong, mmoja maeneo maarufu sana linaitwa Shek Tong Tsui. Hii ni moja maeneo ya hadhi ya juu zaidi kwenye jiji la Hong Kong. Mwaka 2013, katika eneo hili la Shek Tong Tsui, watu wawili wenye asili ya Kirusi ambao ni wafanyakazi kampuni binafsi ya ulinzi inayoitwa Moran Security Group waliwasili kwa ajili ya kazi maalum hapo Hong Kong. Wafanyakazi hao wawili majina yao ni Vadim Gusev na Yevgeny Sidorov. Watu hawa wawili wakiwa hapo Shek Tong Tsui jijini Hong Kong walisajili kampuni nyingine inayoitwa Slavonic Corps ambayo nayo ilijitambulisha kuwa yajihusisha na masuala hayo hayo ya ulinzi binafsi. Wiki kadhaa baadaye, nchini Urusi, kwenye tovuti nyingi zenye mafungamano na masuala ya kijeshi au tovuti zihusuzo mijadala ya masuala ya ulinzi na usalama, kulianza kuonekana matangazo ya kampuni ambayo haikujitambulisha jina, lakini ilijieleza tu kwamba ina makao yake makuu jijini Hong Kong. Matangazo ya kampuni hii yalikuwa yanajinadi kutafuta watu ambao ni wanajeshi au wamewahi kutumikia jeshi kwa lengo la kutaka kuwaajiri na kuwapa jukumu la kufanya kazi za kawaida za ulinzi binafsi. Katika matangazo haya, kampuni hii iliahidi kulipa mishahara ya dola 5,000 kwa mwezi kwa wale ambao watafanikiwa kuajiriwa. Kwa nchi ya Urusi, hiki kilikuwa kiasi kikubwa sana cha fedha, hasa kwa kazi ya ulinzi binafsi. Kilikuwa ni zaidi ya mshahara wa mwanajeshi wa kawaida kwenye jeshi la Urusi. Kwa hivyo watu wengi sana walivutiwa, wanajeshi wengi wastaafu na hata wanajeshi wengine ambao hawakuwa kazini kwa sababu tofauti tofauti kama vile kuachishwa, kuacha wenyewe au mikataba kuisha. Wote nao walivutiwa na fursa hii ambayo waliiona kuwa ni adhimu. Zaidi ya watu 500 ambao wengi walikuwa wanatokea nchini Urusi walituma maombi ya kujiunga na kampuni hii, na katika maombi hayo zaidi ya 500 watu wapatao 267 walikubaliwa maombi na kuajiriwa na kampuni ya Slavonic Corps, ile ambayo nimeeleza ilisajiliwa jijini Hong Kong. Waajiriwa hawa wapya 267 walisafirishwa mpaka nchini Lebanon. Wakiwa hapo Lebanon, wakaelezwa kwamba kampuni hii ya Slavonic Corps ina mafungamano na idara za intelijensia za Urusi, FSB na GRU, na kwa hivyo waajiriwa hawa wanategemewa kuwa wazalendo kana kwamba wanatumikia nchi. Hapo Lebanon wakasajiliwa na kisha kupatiwa muhtasari wa majukumu yao. Wakaelezwa kwamba wote watasafirishwa kwenda nchini Syria, ambako jukumu lao litakuwa ni kulinda visima vya mafuta dhidi ya waasi ambao walikuwa wakipigana kutaka kumpindua Rais Bashar al-Assad. Kwa lugha nyingine, hii ilikuwa inamaanisha kwamba kampuni hii ya ulinzi ilikuwa ina mfungamano si tu na idara za ujasusi za Urusi, bali pia client wao walikuwa ni serikali ya Syria. Hii iliwapa morali wanajeshi hawa kuona kwamba wako mahala pazuri haswa. Kwa hivyo somo hawa wakaingizwa nchini Damascus, Syria. Walipoingia Syria waligawanywa katika vikosi vitatu, ambapo kila kikosi kimoja kilipangiwa majukumu katika ukanda mahususi wa vitalu vya visima vya mafuta. Baadhi walibakia Damascus, wengine walipelekwa mji wa Deir ez-Zor na wengine mji wa Homs. Lakini wakiwa hapo nchini Syria walitekeleza hayo majukumu. Kuna vitu kadhaa vikaanza kujitokeza ambavyo havikuwa sawasawa na havikuwa vinaingia akilini na kuwafanya waanze kuwa na wasiwasi na mwajiri wao. Kitu cha kwanza ambacho hakikuwa sawasawa ilikuwa ni aina ya silaha ambazo walikabidhiwa. Wapiganaji hawa walipewa silaha za kizamani tofauti na matarajio. Lakini pia kipindi wanaingia Syria waliambiwa kwamba kwa ajili ya usafiri na kufanya doria maeneo ambayo watakuwa wanalinda, watakabidhiwa magari ya kijeshi aina ya Gaz Vodnik pamoja na vifaru aina ya T-72. Lakini ajabu ni kwamba walipowasili Syria walikabidhiwa magari ya kawaida ya kiraia ambayo yameboreshwa kwa kuwekewa metal plates kwa ajili ya kuzuia risasi za kaliba ndogo badala ya kupewa gari rasmi za kijeshi za High Mobility Multipurpose Vehicle. Lakini hata mazingira yao ya kuishi ilikuwa magumu sana na mishahara ikapunguzwa na kuwa kiduchu tofauti na dola 5,000 kwa mwezi ambazo waliahidiwa. Vitu hivi vyote vilikuwa havirandani na hadhi ya kuamini kwamba kampuni hii ya Slavonic Corps walikuwa wafanyakazi wa mafungamano na idara za ujasusi za Urusi na wanalipwa na serikali ya Syria. Ndipo katika kudodosa dodosa, wanajeshi hawa wa kulipwa wakagundua kwamba kampuni hii iliyowaajiri Slavonic Corps hawakuwa na mafungamano yoyote na FSB ya Urusi wala serikali ya Syria. Badala yake kampuni hii ilikuwa ni tawi la kampuni mama ya Moran Security Group, ambayo ilikuwa ni kampuni binafsi ya ulinzi ambayo walipata tenda toka makampuni binafsi ya mafuta ndani ya Syria, sio serikali, kwa ajili ya kulinda maeneo yao waliofanya uwekezaji wa kuchimba mafuta ndani ya Syria. Suala hili liliwakasirisha mno wapiganaji hawa ambao walikuwa wengi wao wamesafiri toka nchini Urusi, na jambo ambalo lilikuwa limewakasirisha zaidi ilikuwa ni hatari ambayo ilikuwa mbele yao, kwamba nchi ya Urusi hawaruhusu kuanzisha kampuni binafsi za kijeshi, yani PMC, Private Military Companies, na pia hawaruhusu raia wake kujiunga na PMC. Wao walijiunga na Slavonic Corps baada ya kuaminishwa kwamba kampuni hiyo walikuwa na mafungamano na idara za FSB na GRU za Urusi. Kwa hivyo kama vyombo vya usalama vya Urusi wakibaini kuhusu hiki ambacho walikuwa wanakifanya hapo nchini Syria, maana yake ni kwamba walikuwa kwenye hatari ya kwenda kuozea jela pindi wakirejea nchini Urusi au kifo kabisa. Na wasiwasi wao huu ulikuwa na mashiko, japokuwa kipindi wanaingia nchini Syria walielezwa kwamba watakuwa wanafanya shughuli za ulinzi tu katika visima vya mafuta, lakini baadaye walijikuta walikuwa wanapelekwa kupigana mstari wa mbele dhidi ya waasi. Kitendo hiki cha wao kupigana mstari wa mbele kilifanya usiri wa uwepo wao ndani ya Syria usiwepo tena. Kwa hiyo wiki kadhaa mbeleni, FSB ya Urusi waligundua kuhusu uwepo wa kiwango kikubwa cha raia wake wenye mafunzo ya kijeshi walioingia nchini Syria kinyemela na walikuwa wakipigana kwenye front lines dhidi ya waasi. Baadaye FSB wakafanikiwa kupata intelijensia kamili kwamba raia wao hao walikuwa wameingizwa Syria na kampuni ya Slavonic Corps. Kwa hivyo baada ya vyombo vya usalama vya Urusi kubaini suala hili, wakatoa ujumbe kwa raia wao wote walioko ndani ya Syria wakiwa chini ya Slavonic Corps kuwataka waondoke mara moja kwa hiari yao, na kama wataondoka kwa hiari pengine labda watapata msamaha, tofauti na wakikaidi amri hiyo na kupelekea baadaye waje kurejeshwa Urusi kwa lazima. Na si tu kwamba ati vyombo vya ulinzi vya Urusi walikuwa wanataka watu hao warudi Urusi kwa sababu ya kuzingatia sheria. Hapana, kulikuwa na lengo kubwa zaidi. Kumbuka katika vita vya Syria, nchi ya Urusi walikuwa wanamuunga mkono Rais Bashar al-Assad, wakati nchi za Magharibi walikuwa wanawaunga mkono waasi. Sasa kutokana na wale waajiriwa wa Slavonic Corps kutokuwa na silaha za kisasa za kivita, morali kuwa ndogo na mazingira mabovu ya wao kupigana vita, matokeo yake ni kwamba walikuwa wanauawa mno na waasi, na Marekani alikuwa anatumia mwanya huo kufanya propaganda kusema kwamba Urusi alikuwa ameingiza majeshi kinyemela nchini Syria, lakini waasi kwa msaada wa Marekani walikuwa wanawachakaza wanajeshi hao wa Urusi vibaya sana. Kwa hiyo kitu hiki kilikuwa ni kibaya mno kwa image ya taifa la Urusi, na ndio maana walitoa hiyo taarifa kwa hao wapiganaji chini ya Slavonic Corps kurejea Urusi kwa hiari au la, wakione kilichomtoa kanga manyoya. Kwa hivyo baada ya muda kama miezi mitatu ya wapiganaji wale tangu kuwasili nchini Syria, wengi wao wakaanza kurejea nchini Urusi. Wapiganaji hawa wote ambao walikuwa wanarejea nchini Urusi wakitokea Syria walikuwa wakikamatwa na maafisa wa FSB na kisha kushikiliwa kwenye jela ya siri iliyoko kwenye kituo cha kijeshi kinachoitwa Molkino, ambacho kipo kwenye kijiji cha Molkino, maeneo ya kusini mwa Urusi. Kituo hiki cha kijeshi huwa kinafichwa mno na Urusi kwa sababu maalum, tutaitazama baadaye, kiasi kwamba ukitazama kwenye nyaraka za Wizara ya Ulinzi ya Urusi MOD, kituo hiki kinafichwa kwa kuainishwa kama kambi ya mapumziko ya watoto. Sasa katika hawa wapiganaji ambao walikamatwa walipokuwa wanarejea kutoka nchini Syria, yuko mmoja ambaye ndiye nataka hasa tumtazame kwa namna ya kipekee kabisa. Mwanajeshi huyo wa kulipwa jina lake anaitwa Luteni Kanali Dmitry Yutkin. Huyu mpiganaji kabla ya kwenda kule nchini Syria alikuwa ni komando wa weledi wa juu kabisa katika idara ya jeshi la Urusi inayoitwa GRU, ambayo inahusika mahususi kufanya operation za kijasusi nje ya Urusi. Luteni Kanali Yutkin, siku kadhaa tu baada ya kukamatwa akitokea Syria na kushikiliwa kwenye hiyo kambi ya siri, alitoa ombi la ajabu kabisa kwa maafisa wa jeshi ambao walikuwa wanawalinda. Yutkin alijieleza kwamba alikuwa na suala classified ambalo kuna mtu maalum alikuwa anahitaji kikao naye ili kumweleza. Ajabu ni kwamba mtu ambaye alikuwa anataka afanye naye kikao kuhusu suala hilo hakuwa kamanda wa jeshi au kiongozi fulani wa kiserikali. Luteni Kanali Yutkin alikuwa anahitaji kuonana na mfanyabiashara ambaye kwenye ulimwengu wa masuala ya ulinzi na usalama amepachikwa jina la mpishi wa Putin, Putin Chef, Oligarch Yevgeny Prigozhin. Kikao hicho ambacho alikiomba mwezi Agosti 2013 kilikuja kuzaa operesheni za hatari dunia nzima. Nyingine zimefanyika mpaka hapa kwetu mpakani na Msumbiji, zikitekelezwa na watu wasio na nchi, wasio na mipaka na hawana majina, bali wanatambulika kwa namba. Kikundi hatari cha Little Green Men kilicho chini ya amri ya Vladimir Putin. Mwanajeshi muhimu zaidi ambaye nataka tumwangalie ni Luteni Kanali Dmitry Yutkin, ambaye kabla ya kwenda nchini Syria alikuwa ni komando wa vikosi vya Special Force vilivyo chini ya idara za ujasusi za FSB na GRU. Nikasema kwamba komando huyu akaomba kikao na oligarch mwenye nguvu sana pale Russia ambaye amebatizwa jina mpishi wa Putin, Putin Chef. Sasa tuendelee. Baada ya siku kadhaa, kikao kati ya komando Yutkin na yule bilionea mpishi wa Putin kikafanikiwa. Yutkin akakutanishwa na Putin Chef. Kupitia kikao hichi, Komando Yutkin akamweleza mpishi wa Putin kwamba kuna fursa adhimu sana ameiona huko Syria, ambako yeye pamoja na wenzake walipelekwa na ile kampuni ya Slavonic Corps. Akamweleza jukumu ambalo walikuwa wanalifanya huko Syria, kama ambavyo nilieleza hapo awali, ambapo Slavonic Corps waliingia mkataba na baadhi ya makampuni ya mafuta nchini Syria kwa ajili ya kuwalindia visima vyao, na ndipo Slavonic Corps ikawachukua watu na kuwapeleka Syria kwa ajili ya kutekeleza jukumu hilo. Lakini kama ambavyo tuliona, suala hilo liliishia pabaya kwa Urusi kuamuru raia wake wote warejee nchini kwao na kisha kuwachukua hao wote ambao walikwenda Syria na kuwaweka kizuizini. Kwa hiyo Yutkin akamweleza Putin Chef wanaweza kutumia ombwe hilo la kiusalama nchini Syria kwa kutoa ulinzi kwenye visima vya mafuta kwa kupewa asilimia ya umiliki kwenye visima hivyo. Akamweleza kwamba yeye ana uwezo wa kuratibu upatikanaji wa wanajeshi kwa ajili ya jukumu hilo na anamhitaji mpishi huyo amsaidie kwenye upande wa kifedha na kupata baraka za Rais Putin. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba ile mara ya kwanza wale wanajeshi ambao waliingizwa nchini Syria na Slavonic Corps, suala lile lilikuwa limefanyika kienyeji, na kwa hivyo japokuwa ni kinyume na sheria za taifa la Urusi kampuni kuwa na jeshi binafsi, lakini ndani ya Urusi suala lolote linawezekana kama tu likiwa na baraka ya Putin. Kwa hivyo Yutkin alikuwa anamweleza kwamba wanaweza wao kuunda jeshi lao binafsi, yani PMC, na wakatumia nguvu ya nchi ya Urusi kuhakikisha kwamba wanapewa asilimia za umiliki kwenye visima hivyo. Na kwa hiyo alikuwa anamuomba mpishi wa Putin kama atalipenda wazo hilo atumie ushawishi wake kulifanikisha. Nimwelezee kidogo huyu somo tunayemuita mpishi wa Putin na kwa nini Komando Yutkin aliamini kwamba huyu somo alikuwa na ushawishi wa kuweza kufanikisha hilo wazo ambalo alikuwa amelitoa. Huyu tunayemuita mpishi wa Putin, majina yake kamili anaitwa Yevgeny Prigozhin. Huyu ni moja ya maoligarch wenye nguvu sana pale Urusi. Huyu somo ni mmiliki wa kundi la makampuni ya Concord Company Group ambao wanamiliki migahawa ya kifahari, mahoteli na makasino nchini Urusi na nchi nyingi za Ulaya Mashariki. Huyu somo kampuni yake ndiyo ambao wanasambaza chakula kwa jeshi la Urusi. Ana mkataba wenye thamani ya zaidi ya dola za Kimarekani bilioni 2.4 kwa mwaka kwa ajili ya kusambaza chakula kwenye vikosi vya majeshi ya Urusi. Pia shule nyingi za umma pale Urusi, huyu somo ndiye anatenda ya kulisha chakula. Lakini kubwa zaidi, matukio yote tunayoyaona yanafanyika ikulu ya Urusi, Grand Kremlin Palace. Matukio ya dhifa za kitaifa, hafla, kukarimu wageni wa kimataifa, matukio yote muhimu ya ikulu, kampuni ya huyu oligarch ndiyo ambayo imeaminiwa na Putin kutoa huduma ya chakula. Na kitendo hicho cha kumiliki kampuni pekee ambayo inaaminiwa na Putin kulisha chakula kwenye matukio ya ikulu ndiyo chanzo cha kupachikwa jina la mpishi wa Putin, Putin Chef. Huyu somo ni mmoja mwa oligarch walio karibu sana na Putin na anaowaamini sana. Sasa basi, baada ya kile kikao na Komando Yutkin, huyo oligarch Yevgeny akalipenda wazo lake na akalichukua moja kwa moja na kulipeleka kwa bwana mkubwa Putin. Putin baada ya kujadiliana kwa kina na oligarch akatoa ruhusa ya mchakato huo ufanyike, lakini kwa masharti maalum kwamba oligarch Yevgeny kwa kushirikiana na Komando Yutkin wafanye mchakato wa kuunda hicho kikosi cha wanajeshi kwa ajili ya shughuli hiyo maalum, lakini kikosi hicho hakitoruhusiwa kufanya operation yoyote pasipo ruhusa ya Putin mwenyewe. Kwa hivyo baada ya kupata green light toka kwa Rais Putin, moja kwa moja oligarch Yevgeny akashughulikia utaratibu wa Komando Yutkin kuachiwa toka kizuizini kwa ajili ya kurejea uraiani kufanya kazi maalum. Kwa hiyo Yutkin akaachiwa na moja kwa moja akapewa jukumu la kuunda hicho kikosi maalum cha makomando ambacho hakitakuwa sehemu ya jeshi la Urusi wala idara yoyote ya kiusalama ya taifa la Urusi. Unaweza kujiuliza kwa nini Putin aone umuhimu wa kuwa na kikosi cha namna hii ili hali ana moja ya jeshi bora zaidi duniani. Subiri kidogo tu, tutapata jawabu la swali hili. Kwa hivyo Komando Yutkin akaachiliwa toka kizuizini na kuanza kazi maalum ya kuunda kikosi cha kikomando ambacho kitakuwa tofauti kabisa na vikosi vingine vyote tunavyovijua, na jukumu la kuwawezesha kifedha mkakati huu alipewa Oligarch Yevgeny. Kwa hiyo Utkin alikuwa anatumia uzoefu wake wa kijeshi kukusanya watu wenye weledi, na Yevgeny akawa anawezesha mchakato mzima uundwaji wa kikosi hiki. Utakumbuka nilieleza kwamba nchi ya Urusi hairuhusu uanzishwaji wa vikosi binafsi vya kijeshi na ni marufuku kubwa mno kufanya hivyo. Kwa hiyo Utkin akasafiri mpaka nchini Argentina ambako ana sheria na taratibu za kuruhusu mtu kuanzisha PMC. Kwa hivyo hapo Argentina, Komando Utkin akasajili PMC kwa jina la Wagner Group. Inaaminika kwamba Komando Utkin alisajili hii PMC kwa kutumia hili neno Wagner kutokana na Utkin kipindi cha enzi anatumikia jeshi la Urusi alikuwa anatumia hii call sign ya Wagner, na inaaminika alichagua hii call sign ya Wagner kutokana na mapenzi yake ya dhati ya mtayarishaji wa muziki wa Kijerumani wa miaka ya zamani aliyependwa sana na Adolf Hitler akiitwa Richard Wagner. Baada ya hii Wagner Group kusajiliwa moja kwa moja, wakaanza mchakato wa recruitment. Na katika mchakato huu wa recruitment walikuwa wanachukua wanajeshi toka vikosi vya Special Force za Russia pamoja na nchi rafiki za Russia. Aina ya recruitment, aina ya kuajiri ambayo ilikuwa inafanyika ilikuwa kipekee kabisa. Utkin alikuwa anachukua vijana toka Special Force kisha wanapelekwa kwenye ile kambi ya siri ya Molkino, kambi hii ambayo awali kama tulivyoiona ilikuwa inatumika kushikilia wanajeshi ambao walirejeshwa kutoka Syria. Sasa ilikuwa imebadilishwa na kufanywa kuwa kambi ya siri ya mafunzo kwa ajili ya hiki kikosi kipya ambacho kilikuwa kinaundwa chini ya usimamizi wa Kamarad Utkin. Kuna usiri mwingi sana kuhusu mwenendo wa Wagner Group tangu siku za awali za kuanzishwa kwake, lakini tunafahamu kwamba wanajeshi wote ambao walikuwa recruited na kuwasili katika kambi ya Molkino, kwanza kabisa walikuwa wanatakiwa kusaini mkataba wa usiri, confidentiality agreement, wa miaka 10. Pia recruits wote ambao walikuwa wanawasili kwenye kambi hii, siku ya kwanza tu wanapowasili, walikuwa wanakabidhi vifaa vyao vyote vya kielektroniki kama vile simu, laptops, iPads na kadhalika. Na taarifa zinasema kwamba kila baada ya miezi mitatu walikuwa wanapatiwa simu mara moja kuwasiliana na mtu muhimu au familia kwa ajili ya hali. Lakini walikuwa hawaruhusiwi kueleza mahala walipo au wanachokifanya. Pia walikuwa hawaruhusiwi kupiga picha au maudhui ya aina yoyote yale mtandaoni, iwe ni kwa picha au maneno. Lakini pia hawa recruits walikuwa wakiwasili tu wanakabidhi hati zao za kusafiri na vitambulisho vingine vyote, na badala yake wanapewa tags ambazo ni kama cheni wanavaa shingoni zikiwa na serial number. Kwa maana hiyo hawa recruits walikuwa wakijiunga tu na kikosi hiki na kusaini mkataba wa usiri wa miaka 10. Kwa muda wote huu wa miaka 10 ambao watakuwa chini ya mkataba na Wagner Group, kwa muda wote huo wanaishi kama mizimu, hawaishi uraiani, wanakaa kwenye kambi za siri kama Molkino miaka yote. Hakuna mawasiliano na watu wa nje ya kambi, hakuna matumizi ya mitandao, hakuna matumizi ya simu, na hawawezi hata kutumia majina yao halisi. Badala yake wanapewa nambari kama bidhaa. Hivi ndivyo ambavyo kikosi hichi hatari kiliundwa. Lakini maajabu makubwa zaidi kwa kikosi hichi si namna ambavyo kiliundwa, bali upekee na ajabu wake huko kwenye majukumu ya kikosi hichi, namna ambavyo wanatekeleza majukumu yao. Kwa miaka mingi sana uwepo wa kikosi hiki ulikuwa ni wa siri kubwa sana, lakini kwa mara ya kwanza kabisa tuliwashuhudia hadharani mwaka 2014 pindi Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine na kujitwalia jimbo la Crimea. Kama wakumbuka, kwenye makala ya Kago 200 nilieleza kuhusu taarifa ambazo zilienea kuhusu kuonekana msituni mpakani mwa Urusi na Ukraine uwepo wa vikosi vya Special Force wenye gwanda zisizo na insignia ya nchi yoyote ile. Sasa watu wale ambao walionekana pale msituni walikuwa ni sehemu ya kikosi hichi. Sasa hapo tutarejea baadaye kidogo, kwa sababu wengi hawafahamu kwamba lile jukumu ambalo walikuwa wanalifanya nchini Ukraine mwaka 2014 lilikuwa ni jukumu la dharura, lakini yapo majukumu yao rasmi kabisa ambayo ni rasmi haswa yaliyopelekea mpaka kuundwa kwake. Hayo ndiyo nataka tuanze kuyachimba kwa undani haswa. Itaendelea. Imeandaliwa na Habibu Anga. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram, kama Rich Voice Official. Asante.